TV. Sisi ni sisi. Yes, it's your black and beautiful boy. Mimi ni mtu na nusu. Hii ni Moz Public TV. Nyuma ya kamera ni director Boaz. Niko na Mr. Chop, lakini pia niko na Nyagidi, nominee kwenye vipengele vya Best Upcoming Artist kwenye tuzo za Trending Nyarugusu Award mwaka huu wa 2024. Vipi mzee wangu?
Safi.
Kama kawaida, Unyamwezi.
Kama sana.
Ni aje mzee?
Afresh.
Bomba bomba.
Ya, nashukuru Mungu.
Mr. Chop.
Hey, bubu.
Ibobo.
Ya.
Ase, hivyo vitu tulikuwa tunavisikia kitambo sana. Okay, kitu nachokuomba hakikisha una subscribe ili uhakikishe unazipata taarifa zote kiganjani mwako, iwe asubuhi, mchana, usiku, zinakufikia hapo ulipo. Hii ni Moz Public TV. Mzee, tuanzie hapa. Kwanza ulijisikia vipi kuwa nominee Best Upcoming Artist of the Year mwaka huu, tuzo za Trending Nyarugusu, tuzo kubwa?
Mimi nimejisikia furaha sana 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 sana.
Okay.
Sema tu ni vile kwamba sijapenda kuweka sehemu kama na ile. Sema tu ni furaha kuona kwamba nimeweka, ila sijapenda.
Sawa, hivi ni kwamba sio sahihi wenyewe kukuweka pale, na ulitarajia wewe kuwa kwenye kipengele gani, best artist au vipi?
Mimi sio sahihi.
Okay.
Mimi sio sahihi kuweka sehemu kama ile.
Well.
Kwa walivyoniweka pale, ingebidi sijui wengine ambao mimi nilianza nao kazi tukafanya makubwa hapo nyuma, ingebidi na wenyewe wawekwe pale. Yaani imekuja kuwekwa mtu kama mimi, so sikupenda na sijapenda. Yeah.
Lakini wanasema kwamba mtu kuwekwa pale ni kutokana na juhudi na kazi anazofanya ndio unainuliwa juu kwenye best artist.
Naelewa, na ndio maana nilianza mwanzo kwamba nimefurahi kwa kuwa wameona juhudi yangu na wanaona kitu gani nafanya.
Okay.
Ila ni kwamba kwa hiyo juhudi nafikiri nilitumia nyuma, nilikuwepo vizuri na nimefanya makubwa sana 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 kwa kuchukua nafasi kama hiyo hapo nyuma. Ila kwa sasa hivi mimi sio kwa nafasi kama hiyo, kwa haya ambao wanataka kuniwekea hapo sasa hivi, kama hapo nyuma tayari nimeshaweka na nimeshamaliza wote kitambo.
Okay.
Yeah.
Sawa, wewe ni unavyojiona wewe ni wa kukaa kwenye kipengele cha best artist na kwa kukutanishwa na wasanii wale ambao wamewekwa kwenye vile vipengele.
Yeah, of course.
Really?
Yeah.
Mzee. Unajiamini vipi kukaa kwenye kile kipengele? Kuna watu wazito wako pale.
Watu wazito kama nani?
Wewe unaona unajiweka ni mzito.
Mimi mzito bro.
Serious.
Sana yani.
Kwenye vile vipengele ungetoboa kabisa.
Yeah. Mimi mtu mzito sana bro. Pale kwenye zile kazi. Mimi mtu mzito sana. Yeah.
Sawa kabisa. Fresh. Tuje hapa kwenye sawa, nitarudi. Chopo vipi mzee wangu?
Ya fresh.
Ujue mimi wewe nilikuona upo Kirui Bisoshi. Lakini ilikuwa ghafla sana. Imekuwa vipi ile swala? Umeondoka ghafla yani ni kama haina hata mwaka tangu umetoka pale Kirui.
Ya mwaka kweli.
Hata miezi mingapi mingapi hivi hakuna, ni kama miezi 6 hivi, si ndio? Alafu kuondoka kwa
Itaweza kuwa hata miezi 7 hivi.
miezi 7 fulani hivi.
Eh.
Alafu kuondoka kwako ni kwa kimya kimya sana. Ilikuwa vipi? Hatukujua ulivyoondoka. Tumeshangaa tunakuona vup upo na Nyagdi mnafanya kazi.
Oh, mimi nilitoka pale, yani mimi mwenyewe ndio niliamua.
Uliamua?
Nilisemaga tu nitoke kwanza, nijaribu kwanza kujitafuta mwenyewe, maana sio kila muda mtu anasimamiwa na mtu mmoja, hapana. Mtu anakuwa anajituma naye. Ila aone kwa jitihada wake uko wapi. Ndio maana nilitokaga.
Sawa, katika wale Tigers wote au chui wote walioondoka, Nyagdi akaondoka, Rich Kelo akaondoka, Kinko akaondoka, ulibaki wewe pale. Ni kwamba sasa ulionekana wewe ndio mtu ambaye una moyo wa kuendelea na Kirui kupitia zile yale makundi ambayo wako pale. Nini ambacho ulifanyiwa kibaya mpaka ukasema du, sasa hapa sio pa kukaa, ngoja niwafuate wenzangu walipoondoka?
Oh, pale sijafanya hata kibaya chochote.
Okay.
Niliamua tu nitoke yani. Sijafanya hata kibaya chochote, tulikuwa tu vizuri tu, lakini nionaga tu acha niache kwanza, nijipambanie kwanza mimi mwenyewe.
Okay.
Eh, ndio maana. Lakini sijafanya kitu chochote kibaya, nitoka tu mwenyewe.
Au kuona kwamba kufanya kazi kwenye Kirui kuna kubana mpaka ukaamua sasa ngoja niwe mwenyewe by free?
Ya, kulikuwa kuna bana kweli, maana ilikuwa ukitaka kurekodi yani mnapangiwa kwanza kwenye simu eti fulani aanze, fulani aanze, fulani aanze. Sasa ndio vitu ambavyo vilinichanganya, nikaona hata fulani aanze, fulani aanze, nikaona acha nitoke kwanza nijiangalie mimi mwenyewe, maana ikiwa hivyo itaweza nifelisha hata na mimi, watu wataweza niona niko kimya sana, lakini nikiona pambana mwenyewe wataona jamaa huyo yupo kwenye game.
Yuko sawa, okay.
Eh.
Na lile swala la sawa, sasa hivi mmekuja mmekutana na Nyagdi, mmekutana na Kinko, mmekutana na Rich Kelo. Nani ambaye amewacollect hapa katikati? Ni kwamba Nyagdi ndo amewacollect au imekuwa vipi?
Yaani kuwakusanya sasa wale chui ambao walikuwepo kwenye Tigers Music ambao waliimba Egwagude.
Kucorrect, yani
Ni nani ambaye akasema jamani tunatakiwa tufanye kazi kwa pamoja?
oh, yani alitukusanyisha hivyo, yani ni kama vile sisi kwanza alivyotonga, yani mtu ambaye alituunganisha hivyo kwanza tulikuwa tunakutana kwanza na hilo wazo labda
Mlikuwa na hilo wazo. Okay.
tuweza fanya kitu kuhusu yani kitu ambacho kama tulivyokuwa zamani, maana sio hatupo tena kule kwenye yani Kirui hatupo tena kule, tukaona hata cha tujiunge kwanza.
Kwenye Kirui, okay? Yeah.
Nyagdia akaleta wazo ya ngoma yake moja hivi eti tupige sote, tukaona tukaandaa ile ngoma, tukaandaa Nyagdia akaposti eti Tigers karibuni na tunatoa kitu chetu. Sasa hapo alivyoposti hivyo, kuna watu ambao walionaga wakaona hata hapa kuna kitu hapa, ndo kaja sasa cha niwaunganisha sasa muwe Tigers ile ya kweli, lakini ilikuwa tu ngoma ya kawaida ambayo tulikuwa tunaandaa.
Sema wale tufanye kitu, okay? Sawa, Nyagidi, wewe unaonekana ndo muasisi wa haya mambo tena baada ya kile kipindi. Hivi kile kipindi ni kwamba ulijiunga Tiger au ilikuwa vipi? Kwamba ulijiunga na Tigers Music au mlianza wote kwa pamoja mkasema tunaanza?
Mimi sijaanza na Tigers Music, nimeanza na Kirui. Yaani Kirui kwa pamoja kwa ujumla, maana Kirui yote ilikuwa Grand Music moja.
Well.
Yeah, ilikuwa Grand Music yote. Kwa hiyo tulianza vile, mwisho wa siku watu wakaja wanaongezeka, tukawa wengi, ikabidi kundi zigawe gawe. Yeah.
Gawanyike. Okay. So kwani Kirui kipindi kile mliachia, ukiwa Kirui kuachana na Tiger kipindi kile uliachia, kulikuwa na nyimbo gani na nyimbo gani ambazo mliimba kipindi kile?
Kipindi bado tupo Grand Music yao.
Haijaanza Tigers hapa.
Kulikuwa kuna nyimbo fulani inaitwa Nibebe, ila haikuwahi kutoka.
Haikutoka.
Ya maana tulikuwa tuna manager, tujipiga tu kimenomeno vile tukawa tumeingia studio.
Okay. Sawa, sasa hili swala hili la baada ya kuwa mmetengana wote, kila mmoja ameenda huko akaenda huko, mmesema hapa tunachotakiwa kufanya sasa ni wale chui wote ambao waliondoka, kila mmoja akaenda kwake. Tukutane ili tufanye jambo. Ilikuwa vipi? Wewe ndo unasikia uliamua hilo swala.
Ya, mimi nimeamua, mimi sijaamua kwamba kufanya kundi tena.
Wewe ndo ulikuwa na wazo hilo, si ndio?
Ya, wote tulikuwepo na wazo hiyo. Ila mimi niliwachukua kama tu kufanya nyimbo yangu mwenyewe.
Okay.
Maana mimi niliandaa nyimbo ya kushirikisha Tigers nzima yani. Sasa nikawa naichukulia kama Tigers nzima ambayo imefanya ile kazi.
Okay.
Kwa hiyo kwa kutambulisha mimi nilianza kwamba Tigers Music tuna kazi yetu hivi karibuni.
Karibuni.
Ila nyimbo ilikuwa ya kwangu, mimi nilikuwa naenda kwenye channel yangu.
Okay.
Ila kwa jinsi mambo yalivyoenda, akaja bosi mmoja fulani akawa ameona ile kitu ni kubwa sana. Ndio tukawa tumegeuza kitu.
Nasikia ni bosi yule ambaye mlikuwa naye yule ambaye alifariki, Pepsi Oya, mdogo wake ndo anataka kuwasimamia, ndio?
Aja mtajua bro. Ya, mimi siwezi nikasema kwamba ni yule ule maana
Tutajua. Sisi tumechimba chimba huko, tumejichanga changa, tumejua.
sawa, hamna noma. Ila mimi siwezi nikasema kwamba ni mtu fulani. Ila mtamjua mwenyewe.
Tutamjua kwenye nyimbo sasa hapa tunasikia.
Mtamjua. Ya, kwenye nyimbo nafikiri mtamjua.
Sawa, nyie mmekuja kwa malengo gani? Ni kwamba sasa mnataka mje mupindue mziki wa kempu, mukamate. Yaani ni kama karatasi fulani mmeishika mnaikunja hivi, yani hakuna mtu ambaye atafurukuta, kwa sababu tukiangalia Tigers Music mliimba nyimbo zile za mliachia goma moja lile ambalo liliharibu hali ya hewa Kongo, watu hawakuelewa, Marekani, Sweden, wapi. Ni kuja na spidi ile ya kupindua meza.
Mimi sijaja kupindua kambi, ila nimekuja kupindua mziki.
Okay. Mziki.
Ya. Kwa ya, nikisema kwamba nakuja kupindua kambi ni kwamba nakuja kwa malengo ya kufanya kazi hapa kambini.
Kupindua mziki. Well.
Hamna. Mimi nakuja kupindua mziki. Kwa popote pale nitakapofanya, yani mziki wangu uende popote pale, afu nije kwa ukubwa zaidi sana.
Kwani okay.
Ya, cause mimi ndo mtu ambaye niliwafanya wao kuwa hapo kambini. Kama walisikika ni mimi.
Okay.
Kwa nataka niwafanye pia wajue kwamba mziki ni mimi ndo na uwezo kupeleka mbali zaidi.
Well, sawa, kutokana na ile Egwagude hicho unachoongea kinaweza kikawa sahihi, lakini kuna watu sasa hivi wanatutazama wanataka wajue malengo yenu haswa ni yapi.
Ya. Malengo ni makubwa sana na mimi siwezi nikawaambia kwa maneno, ila nataka nionyeshe kwa vitendo.
Vitendo.
Ya, kwa kuna kazi hivi karibuni tunaposti. Nafikiri tuliwaambia kwamba ikiwezekana hapa Alhamisi au Jumamosi tunaweza tukaposti audio. Ya, tukaachia kazi.
Mkachia kazi.
Tukaachia kazi, baadaye hapo siku ngapi ngapi hapo tukawa tumefanya video. Na sisi tuseme tu kwamba watu wapoleza, hawatokaa kimya sana.
Hamto, yani hamto acha, ni back to back.
Hatuacha. Tutakuwa tunafanya kwa kufanya juu ya kazi.
Kazi juu ya kazi.
Kwa mimi sitawaambia kwa maneno, ila nataka nionyeshe tu kwa vitendo.
Sawa, wewe ni mtu ambaye tumeongea sana, tumekutana na wewe kwenye chombo kimoja cha habari tukapiga story, tena tumekutana na kile kipindi tulikutana almost mara mbili. Hivi tena tumekutana. Ilikuwa ni mara ya kwanza tumekutana na wewe nikiwa Moz Public TV. Wewe Mara nyingi tulikuwa tunaongea na wewe unaniambia kwamba bwana management inasuasua inafanya nini na nini. Sasa hivi umepata management mzee. Inakuwa vipi ile swala? Na umejifunza nini kipindi chote hichi ambacho ulikuwa hauna management?
Mimi kwa nilichojifunza ni kwamba ni mtu kwanza inabidi ujipambane mwenyewe.
Okay.
Kama alivyokuja ubosi ni kwamba nimejipambania mimi, akajipambania Chopo, akajipambania Rich Kelo, Kinko, mpaka ubosi akawa ameonekana.
Okay.
Kwa hiyo kule kuongea sana sio kwamba ndio kupata bosi.
Yeah.
Ila kule kufanya kazi kwa bidii ndio kupata bosi. Ndio nilichojifunza.
Ulionyesha bidii.
Yeah.
Hamna kukaa kimya hata kama una bosi.
Kabisa.
Okay.
Yeah.
Mwanangu Mr. Chop Nyani.
Yeah, Bembenije.
Nini?
Bembenije.
Bembenije.
Yeah.
Ndo nini hiyo Bembeniga Bembe?
Ingine jina hilo.
Okay, Bembeniga.
Bembenije.
Bembenije.
Yeah.
Inakuwa na jamani, kijana una majina magumu, ukija na hiyo Mr. Chopo Bembenije tena imekuja hiyo. Tunataka tujue mziki wako kipindi hichi utaufanya vipi?
Mimi yani watu wajue kwanza mimi nimekuja mabadiliko sana.
Okay.
So tena ule Chopo wa zamani. Hata kama nitakuwa na viimba lakini niko na mabadiliko sana. Sio vile vya zamani ya shani no lila no. Nimekuja nimechange yani.
Taki tena yale mambo.
Yale mambo hamna. Yani ukisikia sasa Chopo wa sasa, unaona sasa hapa ndo muziki sasa umeingia kichwani.
Okay.
Yani mabadiliko ni makali.
Mabadiliko ni mengi sana.
Ndio hivyo.
Sawa, unawaaminishia vipi watazamaji na mashabiki zako ambao walikuwa wanatamani kukuona kwamba sasa hivi umekuja kitofauti zaidi na utawapa mziki na ladha ile ambayo mlikuwa mnafanya kipindi kile cha Egwagude?
Ya, mimi laza nimechange. Sio ile laza asili chake njako nimechange, lakini sijachana nayo maana ndo laza ambayo imenitoa.
Umechange, umeachana na ile. Imetoa mziki wa Kenya.
Imetoa muziki wa kempo na imenitoa hata na mimi pia. Sijachana nayo ila nimekuja na laza tofauti. Zile za zamani ziko sehemu naziweka hivi lakini zipo.
Okay.
Na kitu ambacho nitaweza waambia wajiandae kupokea vigogo tu vinakuja vingi sana, na hakuna kulalisha tena. Yani hapa ni kazi kwenda mbele.
Kazi juu ya kazi.
Kazi juu ya kazi.
Sasa hivi Tigers Music tena kuna uongozi ambao mmeshauchagua au mtaenda hivyo hivyo? Maana mambo ya uongozi kunakuwa na namna gani ikawakumbusha kipindi cha Kirui tena.
Hatuna uongozi wowote, tunajiongoza sisi wenyewe na manager basi. Yani tukiweka mtu hapa ataleta vingine, atataka sasa atumikishe ule uongozi aanze kutuendesha ambavyo sisi hatufurahi, na unasikia tena mwisho wa siku fulani ametoka, fulani ametoka. Lakini tukiwa sisi wenyewe hivi tutakuwa
Jiendesha.
tunajiendesha hivyo hivyo. Yeah.
Okay, Nyagdi, tukiwa tunamalizia malizia, nini ambacho unawaambia mashabiki zako wanaokutazama sasa hivi, hasa wale wapenzi ambao walikuwa wanapenda mziki wa Egwagude? Unajua ile ngoma iliondoka sana ile.
Mimi cha kuambia ni kwamba kuna ladha nzuri sana zaidi na zaidi ya Igwagude na sawa sawa na Igwagude, ila kusema kwamba wajongee tu kwa kutusikiliza ili wajue kwamba kuna makubwa ambayo tumeandalia afu yatawafurahisha nafikiri.
Wasogee, wasikie kazi kubwa.
Ya, kwa wajongee tu kwa kusubiri vitu.
Okay. Sawa.
Yeah.
Chopo, ushauri wako kwa watu wanaotazama hasa hasa wasanii ambao wanakata tamaa. Tumeona mtu kama Max Voco, mtu kama Shadow, mtu kama Mr. Winner wamepotea, ni hatuwaoni wale. Nini ambacho unawashauri kwa kuwa tunamalizia malizia?
Kitu ambacho nitaweza washauri. Najua ni kazi ya muziki na mtu hawezi kulala hata kama unaona hakuna support yote ambayo anakuja. Mtu ataweza kuona anajitumikia hata yeye mwenyewe, napiga hata ka challenge na post TikTok, kutakuwa mtu atakuja kuona tu anasema huyu jamaa ni msanii fulani nilimuonaga kwenye kundi ya Zekila Music.
Okay. Sawa.
Sasa huyu jamaa acha nimuunganisha hata na wenzake tena, wao narudia kama hivi tulivyorudia. Hiyo wasikate tamaa, ili wazidi kupambana tu. Watakuwa poa.
Sawa, hivi okay, yeah, sawa.
Naweza nikasaidia kidogo. Ya, mimi naweza nikasaidia hapo kusema kwamba najua wasanii wetu hapa kambini ni wengi ambao wanajikutaga sana mpaka kwenye ma producer. Kwa hiyo producer ni mtu ambaye atakusikiliza.
Na.
Anaweza akakusikiliza tu ukaenda kwake mpaka kumwambia blaza, unajua mimi ni mtu fulani hivi sina manager. Mimi nahitaji kitu fulani unisaidie nyimbo hata moja tu, vipi nifanye? Mimi sidanganyi. Nyimbo zangu zote ambazo napost hapa sasa hivi ni Alex tu alikuwa ananisaidia.
Alexia anakusaidia.
Alex alikuwa ananisaidia na zingine ambao nikipata tu kitu fulani kidogo sana naenda kumpa. Ila nyimbo ambazo nilikuwa naposti zote Alex alikuwa ananisaidia.
Alexia na wana bless nini.
Yeah. Kwa hiyo wasanii tusio tunajikuta sana kwenye maproducer. Maana maproducer ni mtu ambaye wanasaidia sana kwa wakati ambao wewe huna chochote kile.
Sawa, swali langu la mwisho ambalo nataka unijibu. Hivi ni kweli kwamba Nyagomani alikuwa ni sababu kubwa ya Tigers Music kuvurugika?
Naweza nikasema ndio kwa upande mwingine, na upande mwingine naweza nikasema hapana.
Sawa, ielezee kidogo. Ndio na hapana. Ndio vipi?
Kwa sababu Nyago hawezi akavunja kitu changu ambacho mimi nakitaka. Na hawezi akanipangia kitu ambacho mimi sikitaki.
Okay.
Ya, ni kwamba mimi nikiamua maamuzi yangu mimi nafanya vile ninavyotaka. Kwa hiyo Nyago hawezi akaniharibia na hawezi akanijengea.
Sawa, hapana.
Ya.
Hapana na yenyewe vipi?
Hapana ni
Hapana, sasa hapo ndo kuna majiwe hapo kwamba alisababisha, ndio.
kwamba kuna mambo tu fulani yalitokea tokea kwenye kundi. So unajua mimi ni mtu ambaye sipendagi maneno maneno, sasa nikawa nimeamua zangu tu.
Nasema unaondoka zako.
Yeah. Ila hamna shida, maana mimi kwa style ambayo mimi nimetoka, sikutaka mtu ajue kwamba kuna kitu ambacho nimetoka na kitu moyoni, au kwamba nimetoka au kwamba kuna kitu fulani ambacho nimekifanya.
Hamna shida kabisa ambayo ilitokea.
Hapana.
Okay.
Nimetoka tu kiungwana zaidi sana ya.
Kiungwana ni chopu ndo tunawezana naye mwanangu. Wewe uliondoka pale vipi? Ni kwamba Nyagomani ndo alikuwa vurugu, Tigers Music ikavurugika kutokana na zile sifa ambazo mlikuwa nazo zile za Tigers Music kuwa na mziki mkubwa ambao ulisababisha kempu ikaondoka.
Mimi nitaweza sema kusema kama ni Nyago ndo alituma sisi tumevurugika,
Hapana.
itaweza kuwa ni hivyo. Maana Rich Quello walimtoaga tu ghafla tu. Walimwambiaga tu toka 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 kwenye kundi hivi na hivi.
Oh, Rich Quello kumbe alifukuzwa.
Hata kama vile Biatido naye walimtoaga tu ghafla hivyo hivyo.
Jaxido pia alifukuzwa.
Na alifukuzwa hivyo hivyo. Lakini
Na ilikuwa ni kwa sababu ya ule ubishi akiongea yeye na wao wanaongea au vipi?
sijui vitu vyao walivyo, matatizo mimi siyajua, lakini wenyewe walifukuzwaga tu ghafla. Na mimi nilitokaga ghafla, mimi sikufuzwaga ama sikuambiaga kitu chochote.
Wale sasa ndo walifukuzwa kabisa.
Aliambiaga toka toka toka, eti toka ni hivi ni hivi, uko afanya hivi na hivi basi.
Sasa wewe ndo ulikuwa mwanzo ametoka Rich Quello akatoka Jaxido, sasa alikuwa ni G2 yule.
Ndo alianza kutoka wenyewe. Biatido.
Na ndo ikawa sasa ule mwongozo ukawa umefurugika.
Yaani hapo hata Tigers zenyewe iliumba. Maana kumepunguka mtu mmoja ambaye tulitoka naye kwenye ngoma kali kama ile Gwagude. Tulifanya naye ngoma nyingi kali zile za Enzele, Kesi na ngoma zile zilikuwa zinapokelewa vizuri. Sasa mule wa mashabiki waliona ladha ya Rich Quello imepotea.
Imepotea.
Sasa pale muziki ikaanza kuyumba.
Ikaanza wakaona yumba. Okay.
Vitu kama na hivyo.
Yes, tumesha kusanua kupitia Moz Public TV. Mimi ni mtu na nusu, nilikuwa na Nyagdi. Huyu hapa amekuwa nominee kwenye kipengele cha Best Upcoming Artist of the Year, lakini yeye anasema hajaridhia hicho kipengele. Yeye sasa hivi ni best artist, anastahili kuwa hapo, lakini sababu zake anazosema ni kwamba hajafanya kazi mwaka huo, lakini angefanya kazi basi angekuwa na chochote cha kulalamika. Niko na Chopu pia hapa na yeye amesanuka mambo yake mengi sana. Hii ni Moz Public TV. Make sure una subscribe ili kupata taarifa zote kiganjani mwako, iwe usiku, mchana, lakini pia asubuhi, majira yote uzipate taarifa zote kiganjani mwako. Nyuma ya kamera ni Director Boaz. Hii ni Moz Public TV. Moz Public TV, sisi ni sisi.